Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Iko yale nataka kusema kulingana na hii story ya maandamano ya Gen Z ambayo wanajifanya ya kwamba eti wako na uchungu sana. Niliambia watu juzi, watu wakanitusi wakaongea mambo mingi. Nilisema hii story ya Gen Z, Gachagua wako nyuma. Watu wakasema oh, mimi niko na shida na milima, sijui sitaki nataka kupanda milima, sijui nataka kukojolea milima. Nikasema hii story hii kama ni story ya Ojwang eti hao watu wako genuine. Kama si story ya budget au watu wataki mambo ya budget, hii budget ianze kudiskasiwa. Last time walijifanya wanakuja story ya Ojwang, wakakuwa wanaenda parliament na treasury, na mali Ojwang alikufia ilikuwa pale Central Police. Sahii huyu mkubwa ya maskari amesha step down, hajapatikana kama ku guilty, bado kesi inaendelea, asa step down. Kama hao watu wako genuine, wanakuja kuandamania nini kesho? Eti wanasema sasa, eti wanakuja kuandamana eti ashikwe awekwe ndani. Anawekwa ndani na hajakuwa proved ya kwamba ako guilty. Jamani, hata kama sisi hatujasoma law, kama kuna kitu chochote hao watu wanatafuta kitu inaweza fanya wakuwe kwa street kila siku ili wasumbue government ya Ruto na wasumbue John Mbadi na wale nini ambao wanataka ku participate kwa hii mambo ya debate ya finance ama ya budget ambayo Mbadi alisoma juzi. Na mimi nataka kusema hivi, jamani, watu wetu angalieni mbele na muone mbele, unaona. Na mimi nataka kuambia pia jamii ya Central, mimi sina ukabila na nyinyi, na mimi sina shida na nyinyi. Shida yangu ni moja. Hampendi kuambiwa ukweli jamani. Baba wetu Raila Odinga alikuwa kwa debe. Mlisema sio option na hata wahi kuwa option. Akasema wacha nitoke hapa niende ng'ambo, nini hapa Afrika nitafute kiti ya chairman ya AU. Mkande wakina Boniface Mwangi na watu wenyu wakaandika barua ya kwamba mpaka majensi kutoka Central wakatafuta namba ya African leaders kusema ya kwamba I deserve kukuwa African chairman. Unaona, mlimnyima kiti ya hapa Kenya, tena mkaomba ya kwamba asipate ya Afrika. Alafu leo juu sisi tunasema tuna saa zingine tuna support Ruto kwa sababu baba ametuambia tukue hapo. Watu wetu wakisema 10 bila break mnakasirika. Na kwa hii miaka yote mnapiga kura mkituudhi ya kwamba Raila Odinga aende Bondo. Mkiamuka asubuhi muling'ang'ana na baba yake Oginga akakufa bila kupata hiyo kiti, na yeye aliplay role kubwa ili Kenyatta toke ndani na kuwe first president ya nchi hii. Yeye akakuwa vice president kwa masiku ama kwa mamwezi ama kwa mamwaka, then Kenyatta akampindua, akaanza kumwekea ma vice president kwa kila region. Unaona, akaresign ili asikule pesa ya wananchi bure. Raila Odinga ambayo ni kijana yake akarudi after kusafa nje karibu ndani 9 years, akasema Kibaki tosha. Mkamuita Mutongorio Jamba. Wakati alitaka hiyo kiti ya presidency, mulimuita Mugoroki, mtu wa standawili, kehe, watu wake watakojoa kwa kando ya barabara na wakiulizwa watasema piteni, ni serikali inakojoa. Mkamunyima hiyo kiti. Ikakuwa 2013 Uhuru na Ruto walikuwa na kesi ambayo ilikuwa huko. Mkasema mnawachagua na mkasema Ruto 10, Uhuru 10, Ruto 10. Mkafanya Uhuru akakula yake 10. Ruto akapata hii yake ya kwanza hii ya 5. Hajamaliza hata miaka 3 mumeanza nduru na mulipromise 10 10. Sasa mko na shida na 10 ya William Ruto. Si mkuwe genuine. Vile mlichezea Raila Odinga tena mnataka kuchezea William Ruto. Na huyu William Ruto alisaidia kijana wenyu Uhuru Kenyatta kama amechanganyikiwa 2017 kesi ikipinduliwa na Maraga. Uhuru alikunywa Gilbey's mpaka anajikuna matako yake katikati ya Muthurwa. Ruto alimshikilia na aka make sure ya kwamba amechukua term yake ya mwisho. So mimi nauliza nyinyi ambayo mko na kisirani, na naambia Gen Z ambayo mko na kisirani kuhusu Gaucho na kusema na wale wanasema 10 bila break. Wazazi wenyu Ndio wametuweka kwa hii mambo ambayo mna nini. Wazazi wenyu wanapiganga kura na nyinyi mnapiga kura kupeleka mwanaume mmoja baba ya mtu na ambayo pia ako na wafuasi wake. Nyinyi mnalia tu saa hii tu miaka 2 ama 3 mnalia, oh, Ruto hafai kuenda, eti Ruto anafaa kuenda, Ruto ni kasongo, Ruto ni muuaji, Ruto sijui nini nini. Hebu niwaulize nyinyi, wewe unafikiri Wajaluo na supporters wa Raila Odinga tumefeel chungu hiyo chungu miaka ngapi ya Raila Odinga kulose na anatusiwa, anarigiwa election na baada anatusiwa. Wewe unafikiri wafuasi wake wamepata chungu miaka ngapi? Ha? Wafuasi wake sisi tumepata uchungu miaka ngapi? Nyinyi tu miaka 3 mnapiga nduru, mnataka kila mtu mkosane na yeye. Wakisema 10 bila break mnataka mpige watu, mtusi watu, mseme mtu utachomwa, sijui itafanywa nini. Mimi nataka niwaambie, nataka kuambia Gen Z, ambeni wazazi wenyu waambie ukweli shida ilitoka wapi. Raila Odinga anasemanga lazima watu wajue mvua ilianza kutunyeshia wapi, then tunaweza zuia hii mvua na wapi. Hatuwezi jifanya kwamba tunaangalia mbele na tunasahau ya nyuma. Hii blanda ilianza na mababu zenyu wa kina Kenyatta. So mwezi tuambie ya kwamba tusahau yale imefanyikia Raila Odinga to move on. Hatuwezi move on. Sisi tunasema ya kwamba Raila Odinga akisimama na William Ruto, sisi tutakuwa hapo 100 plus 1%. Na kama mko genuine, hamwezi enda maandamano kesho. Tunajua maandamano yenyu iko na Gachagua na ndiye anachora. Na mimi nataka kuambia William Ruto pia, iko wabunge Nairobi ambayo wako behind hii kitu. Kwani wewe ulipewa presidency kuangalia tu ujinga kama hii? Iko wabunge wale wa Nairobi ambayo wana fund hii maandamano. Unaona? Wanajifanya wanacheka na nyinyi. Kama wewe ni president, usikubali kuonyesha mtu meno na ana play na nini yako na power yako. Na mimi nataka kusema na naambia vijana, msikubali kutumika, kwa sababu ukipata risasi ni wewe, ukiuliwa ni wewe. Na mimi naambia watu wetu wa Jaluo, Waluhya, wa Kisii, watu wa Coast, wale wanaamini wewe ni supporter wa Raila Odinga. Raila ndio tunangojanga lugha yake, akionyesha ya kwamba tutulie, tulia, usijifanye ya kwamba eti huko na baba mwingine anakuamulilia. Gachagua hawezi kuwa baba yangu. Gachagua huyu ndiye alikuwa anahubiri ukabila mingi, fitina mingi, udaku mingi. Leo anataka kutuambia ya kwamba anataka kutuamulilia vile tunafaa tupige kura 2027. Jamani, ha? Na yeye mwenyewe alikuwa anatuambia ya kwamba Kenya ni Kenya ya shares. Gachagua amekuwa malaika lini wa Kenya? Ndio tuseme tunataka kumwamini. Huyu anaweza kuwa mbaya kuliko William Ruto. Anaweza kuwa Nebukadnezar. Na in fact anaweza pea hata mtu president leo na huyo mtu akose kumfuata auwe, kwa sababu ni mtu mwingine ana roho. Kama mtu alimess mpaka na bibi ya ndugu yake widow, wewe ambayo sio widow, wewe ambayo uko na wazazi wako atakufanya nini? Unaona? So mimi nataka kusema hivi na narudia, vijana msikubali kutumika kudrive agenda ya mtu. Kama mko na haja ya kutoa William Ruto, chukueni kura, chukueni ID, mumungoje 2027. Lakini hii kitu mmechukua kama kutafuta nini, TikTok viewers, Facebook viewers, Twitter viewers, oh, eti lazima uongelee Ruto must go maandamano, Ruto must go maandamano. My friend, hakuna mali itasaidia. Vijana lazima mkuwe na agenda, lazima mkuwe na vision, na lazima mkuwe pia na ile kitu munataka. Lakini mwezi tuambia watu ya kwamba nyinyi ni leaderless, planless, rudderless, kiongozi-less, tribeless. Na Pandi Gachagua akishika microphone anasema Gen Z ni wake. So mimi nataka kusema sisi si wajinga na tutakuwa wajinga. Mimi naambia watu wetu msikubali, na tunataka kuambia watu kama mko genuine na maandamano, then kesho amfai kukua maandamano, kwa sababu ule Lang'ata ambayo mlikuwa nataka step down amesha step down. Niseme mko na agenda ingine beyond hii kifo ya Ojwang. Tunataka justice, but sasa jamaa asafanya asa step down ili awachie watu wa uchunguzi wafanye uchunguzi. Lakini kama mko na agenda ingine, then kesho mtakuwa kwa barabara, next week mtakuwa kwa barabara juu mko na agenda ingine, hamuna agenda ile mlikuwa mnaandamana. Nilisema mkiendelea, na nilisema ya kwamba nyinyi mko na agenda ingine beyond hiyo ya Ojwang. Tunataka kujua kesho mnataka kuandamania nini, next week mnataka kuandamania nini, unaona? So mimi naambia Wakenya msikubali kudrive agenda ya mtu anaitwa Gachagua, mtu mkabila, mtu ambayo apendi Watu wengine. Ruto alisema kitu poa, alisema hawezi wacha power kwa mtu ambaye hana agenda. Na mimi na congratulate president kwa kusema kitu kama hiyo. Wewe wacha tufike hiyo wakati Gachagua atajua ya kwamba tuwezi mwachia hii kitu mtu hana agenda. Yeye agenda yake ni kupanda milima, amewachwa apande milima na ashuke. Hata sijui anaenda kufanya Ukambani nini na huko sio mlima. Unafaa shinde tu kwa milima, akishuka akipanda, akishuka akipanda. Hafai kuenda mahali kumteremko. Yeye anafaa kuwe tu kwa milima juu. Na mimi nitasema ya kwamba watu wetu tungoje mali baba ametuambia, na uamuzi ya baba ndio nafaa tufuate. Si eti mtu mwingine anawaambia eti wewe ni Gen Z, eti mtu anawachukua eti nyinyi ni wake, eti mimi nikuwe Gen Z wa Gachagua. Jamani, unaona? So mimi nasema ya kwamba tuangalieni mbele na tufikirie mbele. Asanteni na Mungu awabariki.